Tarehe 10 mwezi wa 5 kama 6 kamili, Crazy K ndani ya mchuma na drive zangu on tokea Masaki kwa Mas J wala aula mwanangu. Fika nyumbani tu nikapokea simu. Je, ni nani we mwenzangu? Akasema teni Ndoti. Na alikuwa na call moja kwa moja atokea Indu Mandal Hospital. Akasema Crazy K, mambo vipi? Njoo pesa ali mbaya. Achana na ninachokifanya, njoo umuone basi mshikaji wako Diro mzee wa kwanza na sultani, bali ni serious hali ya please, kabla mambo ya mabaya. Na hapo ndipo Crazy K kachukua ndinga hadi hospitalini kapiga nanga mlango 105 ghorofa ya kwanza nikaugonga. Omola wangu kwa nini sikuamini na tama yangu, lakini nilichokiona kamwe sitokuja kusahau maishani mwangu. Kumbe kichanda alikuwa anachitoka tena, alikuwa kanyoka, hata nilipomuita akuitika. Yo, what's up bro, give me eye, wake up. Lakini kichaa kurespond, bali kitandani alikuwa amekauka, macho aliyafunika, midomo ikufunguka, kumbe Rob alikwisha stoka. Crazy K nalia ukiwa nomo. Oh yeah.
Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Na wala kamwe sikuja sahau siku ya mwisho tulipokutana. Ilikuwa ni Jumamosi mchana. Barazani ulikuwa umekaa chakula cha mchana ukiwa unajichana na kumkulifly sana. Crazy K uliponiona na mara ghafla tuanza kuchana. Mwanzo tulibadilishana mafreestyle na yo kupeana. Ni mambo mengi tulipatana jabara ya kuwa bayana. Rob ulikuwa mzima, sasa wapi? Kuna Crazy K na kulia wa Mas J hey wa Rudi na John Maundo na kutafuta. Hivi ni kweli umekwisha potea kiasi ya kwamba tukuona tena? This is making me crazy. Kwa kifo una huruma, ulimwacha basi kidogo japo tufanye naye track ya mwisho. Ulimwacha basi kidogo japo tumuone sura yake ya mwisho. Ulimwacha basi kidogo japo naye apate mtoto mmoja ili babake na mama yake watakamwona apate kumkumbuka, lakini kifo kumpa nafasi na mara ghafla ukamchukua.
Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Na sasa ni mwaka mmoja tokea mpenzi tulipokuzika. Babako na mamako na machizi kibao tunakukumbuka, lakini majonzi bado ametugubika. Tukale siku tulipokuzika kaka mpendwa, na kwenye madongo chini tukakufunika, na sasa kichaa amekwisha futika. Hizo back stories, kwani mapenzi yako amna tena, ushauri wako amna tena, na urocheshi wako amna tena. Robi tunakumisi, tukabado tunakuhitaji katika ujenzi wa taifa letu, lakini mapenzi yake na Mwenyezi Mungu na yatimizwe, kwani alitoa sasa katwai iliyoandikwa na yatimie. Na ingawa nasi bado tuko hai, lakini wote nje yetu ni moja, kifo kinatungoja na wala kiepukiki, japo inategemeana aina ya kifo, kwani kuna wengine watakufa kwa panga.